Katika jina la Yesu, siku ya leo kwa maisha ya mtu Yeriko ianguke. Bwana asifiwe. Yeriko ni ukuta mkubwa unaozuilia watu wa Mungu kufikia baraka zao, ama watu wa Mungu kufikia hatima yao. Bwana asifiwe. Hii Yeriko ambayo ni ukuta kwa maisha yako ianguke siku ya leo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna Yeriko ambayo inashinda watu wa Mungu kwa sababu Yesu ndiye kimbilio, Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye mshindi. Sifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa kila mmoja wenu. Mungu wa Israeli awabariki na awatende mema. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kwa madakika chache sana sana, naomba neema ya Mungu aliye hai iweze kututosha kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Wacha kila wakati, haleluya. Wacha kila wakati tutafute neema. Bwana asifiwe. Maana neema ya Mungu inaokoa, neema ya Mungu inabariki, neema ya Mungu inaponya, neema ya Mungu inasamehea. Bwana asifiwe. Nataka tufungue tu Yoshua haraka haraka kabla tuendelee, ili tusikie ujumbe wa Bwana siku ya leo. Tuliambiwa Yoshua 17, ni 17, 17 mlango wa mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Haleluya. Kitabu cha Yoshua 17. Yoshua 17. Naiona Yoshua hapa. Nani amefika? Sema amen. Tufurahie katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukihuzunika kwa nyumba ya Bwana ukiwa kwako utafanya nini? Hapa ndio kuna msaada. Furahia kwa maana msaada wako uko kwa jina la Yesu. Yoshua 17, wacha tusome verse 5. Biblia Takatifu inasema, kisha kura zilizomwangukia Manase zilikuwa ni sehemu 10 mbali na nchi ya Gileadi na Bashani iliyo ng'ambo ya Yordani, kwa sababu hao binti wa Manase walikuwa na urithi katika wanawe waume, na nchi ya Gileadi ilikuwa ni mali ya hao wana waume na wa Manase waliosalia. Mpaka wa Manase ulikuwa kutoka Asheri na Mikmeta ulioelekea Shekemu, tena mpaka uendeleao upande wa kuume hata kuwafikilia wenyeji wa Entapua. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa sababu ya hilo neno. Inaongelea urithi wa wana wa Manase. Bwana asifiwe. Kwa nini leo Mungu anaongelea urithi ambao uko katika watu wake, ahadi ya kabila zake kwa wale watu walio katika kabila 12 ya Israeli? Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu ambao waliitwa Manase. Haleluya. Kisha kura zilizoangukia Manase zilikuwa ni sehemu 10 mbali na nchi ya Gileadi na Bashani iliyo ng'ambo ya Yordani. Bwana asifiwe sana. So nataka nikwambie kitu kwamba huenda kuna urithi wa baraka zako Bwana anaongelea siku ya leo. Haleluya. Na wewe uliye katika nyumba ya Baba wa mbingu na nchi siku ya leo, Bwana asifiwe. Hii kura imekuangukia ambao umesikia neno hili. Haleluya. Kuna urithi wako adui anakunyang'anya, lakini sijui kwa nini Bwana analete ili neno katika nyumba yake. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna vitu mingi unaweza nyang'anywa, lakini kwa sababu ya neema kwamba kuna kura iliangukia Manase, na hii kura ambayo iliangukia Manase ilikuwa ni lazima apate nini? Urithi. Bwana asifiwe. Angukia. Na ilikuwa ni mahali kubwa sana ambao walikuwa hawajaweza kupokea wakati ule, lakini sasa wanaenda kupokea kwa sababu kura imekuwa ni yao, iliwaangukia. Bwana asifiwe. Na kuombea tu neema ya neema hii kwamba hii kura ya siku ya leo ya neema ambayo imeangukia watu, urithi wao iweze kuwarejeshea, ikuwe ni kwangu mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuta kuna baraka zetu zimekawia muda mrefu, lakini zilisaachiliwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini kuna watu fulani wachache walienda kuzuilia baraka za watu wa Mungu, wanaendelea kung'ang'ana, wanakuteseka. Sio kana kwamba hawajabarikiwa, wameshabarikiwa, lakini kuna vizuizi fulani.
Bwana asifiwe sana. Lakini kwamba kuna kura ambayo inaondoa vizuizi siku ya leo ili baraka zako zikaweza kukufikia. Umehangaika siku mingi, lakini kuna urithi wako unaweza kukupea amani. Kuna urithi wako unaweza kukupea furaha kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu neno hili halijakuja bure, limekuja kwa sababu ya makusudi. Kuna mtu ambaye mambo yako kwa maisha yake mazuri, lakini huyu mtu amelia, huyu mtu ameng'ang'ana mpaka amechoka. Lakini kwamba siku ya leo kuna kura ya Bwana ambayo inaenda kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wacha urithi wako kufikie. Mpendwa, wakati mwingine kuna mtu ambaye anaanza kurithi, urithi wake unamufikia wakati sasa amezeeka, ndio pesa zinapatikana mingi, sasa hana hata muda wa kuenjoy. Haleluya. Hata mbuzi ikichinjwa hana uwezo wa kutafuna kale kanyama katamu kamechomwa. Kwa nini? Miaka imefika 80 ndio pesa zimepatikana. Hapana, siku ya leo pata pesa zako, urithi wako wa Bwana, ubarikiwe saa ukiwa na meno. Bwana asifiwe. Ubarikiwe ukiwa uko na macho, unaweza enda uangalie magorofa mazuri, uone vile kumejengwa vizuri, kwa sababu haina haja ubarikiwe ukiwa na miaka 100 macho ioni. Ukinunuliwa Prado hujui inakaa aje, inakubeba. Bwana asifiwe. Wacha ubarikiwe sasa ukiwa na nguvu, uendeshe ile Prado ukiona ni gari yako iko smart inapendeza, kwa jina la Yesu. Haleluya. So siku ya leo nataka nikuambie, hata kama unalia, urithi wako uko na utaurithi kwa sababu ya neno la Bwana. Kura inakuangukia ya kuondoa vizuizi, kuvunja vunja kila pingamizi, kwa sababu damu ya Yesu inaweza. Kwa jina la Yesu. Tupige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mimi nataka urithi wangu uweze kufunguliwa. Bwana asifiwe. Baraka zangu ziachiliwe zinifikie saa hii kwa jina la Yesu, nikiwa na nguvu, nikiwa na macho ninaona. Bwana asifiwe. Ndio niweze kupeleka watoto wangu nao wakule kuku nzuri imechomwa vizuri na chips. Haleluya. Sio kwamba tunasionea mbali, tunasikia kuna mahali wanaita sijui namna gani watu wanakula. Bwana asifiwe. Hata wewe unastahili kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ujue Mungu amekubariki na hata wewe unastahili kufurahia. Ikiwa mtu anaweza enda akunywe pombe kabisa, akunywe pombe lakini yako na gari kubwa. Wewe ni nani ambao unaenda kwa nyumba ya Mungu? Huwezi kuwa na gari kubwa. Utakuwa na gari kubwa mzuri kuliko hiyo. Anasema angalieni ndege wa angani. Bwana asifiwe. Hao ndege wa angani hakuna siku huyo ndege atalala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna siku huyo ndege atakosa kuvaa. Haleluya. Lakini sisi ni bora kuliko hao ndege. Anasema yeye atatulisha vizuri kuliko vile anatulisha ndege wa angani. Hawana mahali wameweka, lakini hakuna siku atakopa kitu. Bwana asifiwe. Siku ya leo kwa jina la Yesu, urithi wako kufikie, mambo ya madeni ifike mwisho, mambo ya kung'ang'ana ifike mwisho, mambo ya kujisumbua ifike mwisho kwa jina la Yesu wa Nazareti. Urithi wako kufikie, ufurahie ukiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ikiwa unaenda kutembea Mombasa kwa sababu ya kujifurahisha amani ya Mungu, enda ukiwa na macho yako inatazama ile bahari. Sio kwamba unaambiwa shosho uka kuna bahari hapo, unasikia tu sauti. Bwana asifiwe. Enda ujione na wewe ufurahie kwa jina la Yesu. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Mungu apendezi wakati mwingine uko na maziwa lakini unaambiwa usikunywe maziwa. Uko na kuku usikule mayai. Mungu afurahishwi. Anataka urithi wako kufikia sasa ukiwa na afya kwa jina la Yesu. Hilo ndilo neno kwenye kitabu cha Yoshua. Na hivyo kwa haraka sana muniruhusu tu, Bwana asifiwe, tufungue kitabu cha Marko 9, mlango wake wa 9, alafu tusome mstari wa 17. Haleluya. Kuna kitu mahali hapo, kuna kitu inanipendeza sana mahali hapo kwenye kitabu cha Marko 9:17. Kuna mambo mazuri mahali pale. Haleluya. Biblia inasema nini? Mstari wake wa 17 inasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Haleluya. Na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka pofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Haleluya.
Hiyo ni habari ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Akihubiri hapa duniani, wapendwa, Yesu alitembea kwa miguu mahali pengi. Bwana asifiwe. Hakuambia Petero toa 50 50 ninaenda Kakamega kuhubiri. Toa 100 100 ninaenda Nyeri kuhubiri. Hapana. Haleluya. Yesu wa Nazareti Mwokozi wetu alitembea kwa miguu akiwa na Baba wa mbinguni ndani yake. Haleluya. Huyu Mungu ambaye alilinda Danieli akiwa katika tundu la simba. Bwana asifiwe. Sitaki kuwachosha tu, lakini nataka niwaambie sifa za Mungu ambaye tunahubiriwa leo. Haleluya. Huyo ndiye Mungu aliokoa Meshaki, Shadraka na Abednego wakiwa katikati ya moto mkali mno. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amesikia habari za Yesu. Huyo mtu ambaye anasikia habari za Yesu ako na mtoto wake. Haleluya. Huyo mtoto wake amepitia shida mingi. Haleluya. Hapo penye tumesoma Biblia inatuambia kwamba huyo mtu ilibidi aende kwa Yesu, maana amesikia kuna Mwokozi jina lake Yesu, anaponya magonjwa, anaondoa laana, anavunja vunja minyororo ya shetani. Jina lake ni Yesu wa Nazareti, na akamuendea. Bwana asifiwe. Wakati alimwendea alipata watu wengi wamejaa, ndio sababu umesikia kwamba kulikuwa na mkutano, watu walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Sasa wakati amefika mahali pale, anamwambia Yesu, mimi mtoto wangu ameteseka sana, kuna pepo wa bubu kwa maisha yake. Huyo pepo wa bubu ni kusema yule mtoto hawezi ongea. Wapendwa, huyo mtoto alipitia mambo magumu. Bwana asifiwe sana. Alafu huyo pepo wa bubu alitesa ule mtoto sana, ni kwa sababu huyu mzazi wake anasema kwamba huyo mtoto wake alikuwa anaanguka. Saa zingine anaweza anguka kwa maji, saa zingine anaweza anguka kwa moto. Yaani alikuwa anateseka sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu nataka ushike siku ya leo. Kando na hizo shida zote, huyu mtu amejua Yesu ndiye anaweza nisaidia peke yake. Haleluya. Lakini akaenda. Bwana asifiwe. Alipoenda akapatana na wanafunzi, akaelezea wanafunzi yale ambao mtoto wake anapitia. Na wanafunzi Yesu aliwafundisha upendo tangia kuhubiri kwa Yesu Kristo. Anawaambia lazima upende mwenzako kama vile unavyojipenda. Wakachukua ile shida kama yao na wakaanza maombi kuombea yule mtoto. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ule pepo hakuweza kupona kwa maombi ya wanafunzi. Hakuweza kupona. Ule pepo hakuweza kumtoka ule mtoto. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie nini? Siku ya leo shida zako hata kama ziko kubwa kiwango gani, kama huyu mtu tunaambiwa hiyo shida ukijaribu kuimagine ni shida kubwa sana, lakini ameenda kwa Yesu. Na hatua ya kwanza tunaambiwa na Biblia kwamba alipata wanafunzi. Wanafunzi wakaomba, wanafunzi wakaomba, haikuwezekana. Haleluya. Ule mtu hakuchoka, hakusema sasa wanafunzi imeshindikana, wacha niende. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu nikaanza nikikwambia sifa za huyu Mungu aliyeokoa Danieli kwa mikono ya simba wakali mno. Bwana asifiwe. Sifa za huyu Mungu aliyelinda Meshaki, Shadraka na Abednego watumishi wake kwa moto mkali mno. Bwana asifiwe. Ili kwamba uweze kupata nguvu kuanzia dakika hii, ujue kwamba hata kama shida uko nayo ni kubwa kiwango gani, Yesu anaweza. Haleluya. Huenda uko katika situation ambao umefikia wanafunzi, wanafunzi nao wameshindwa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu ako na jibu. Bwana asifiwe sana. Wale wanafunzi walipoomba ikashindikana, ule mtu hakurudi nyumbani. Bwana asifiwe. Ule mtu hakukata tamaa, Yesu aliingilia. Wakati Yesu aliingilia, tumesikia akiexplain, anamwambia Yesu, mimi nimemleta kwa wanafunzi hawajaweza. Yesu akaingilia. Wacha tuone wakati Yesu aliingilia ni nini ilitendeka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, tutasoma mstari wa 18. Haleluya. 19.
19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Bwana asifiwe. Ni kusema wale wanafunzi walipoomba mtoto asipone, si eti waliomba vibaya, kulikuwa na shida kidogo sana, na ile shida ni kidogo, lakini upande mwingine ni kubwa, kwa sababu maombi yao ikuweza kufanya kazi, ilikuwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema hivi, umesikia sifa za huyu Yesu. Bwana asifiwe. Ndio anaweza, lakini anahitaji pia ukuwe na kitu inaitwa nini? Imani. Bwana asifiwe. Umemwendea huyu Yesu, je, uko na imani? Petero anaona Yesu akitembea juu ya bahari. Haleluya. Ye Petero anamwambia, na ikiwa ni wewe Bwana,